Umetukuka. Hebu wazazi wote wasimame nyuma ya watoto wao. Can you locate your child mahali ambapo yuko, uweze kusimama nyuma yake kwa jina la Yesu. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Umetukuka, umetukuka. Haleluya, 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 haleluya. Simama nyuma ya mtoto wako na get ready to pray and bless that child in the name of Jesus. This has been our tradition for all years. Na baadhi ya hawa watoto ambao mnaona wanasema wanaoa kina Joe na wengine ambao wameendelea, tumekuwa miaka yote tangu wazaliwe tukiombea na baraka hizi. Haleluya. Nataka mtu mmoja aniwekee ndio wale ambao wanaomba waweze kuomba na maneno hayo. Genesis 48 and verse 22. Genesis 48 and verse 22. Nataka ujue kwamba wewe kama mzazi, you are the first source of blessings to your child. Wewe ndiwe chanzo cha kwanza cha baraka kwa watoto wako, na ni mtindo wetu na tabia zetu kuombea watoto wetu kila mara. So Jacob akiwaombea watoto wake last time ama mwanzo ule mwingine tulikuwa tunaomba tunasoma vile ambavyo alikuwa anabariki mtoto mwingine. Leo tunaona baraka ya Jacob kwa Joseph, na hii ndiyo tutakayoomba nayo kwa watoto wetu leo. Hata wale ambao mko nyuma, sababu just come, simameni nyuma. Wale ambao mko kule nyuma, prophetically you also praying for the children that God will give you one day. Baraka ambayo Jacob aliombea Joseph. Joseph was a unique son. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni very unique, na baada ya kuombewa Joseph, tutaona na yeye alipopata watoto pia, kwa kifupi sana, alitamka baraka juu yao. Nataka ujue maneno ambayo unatamka juu ya watoto wako, it is a foundation, ni msingi unaweka juu yake. Haleluya! Maneno ambayo unatamka juu yake, take them seriously. Wewe ambao unaombewa, ukiwa msichana, ukiwa kijana, take those words prophetically. Unayachukua yale maneno ya kiunabii ya kwamba sio mchezo, tuko hapa, tuko hapa tutamke baraka hata juu ya watoto wenu, na sisi tunawapa kile ambacho hatuwezi wapa, tunawapatia Mungu ambaye ataweza kuwapa kwa jina la Yesu. Kupita mtihani sio mchezo, inagharimu neema ya Bwana juu yako. Na pia tulisema sio tu kupita mtihani, mpaka uwe mtu wa maana maishani. You need God in your life. You need the hand of God in your life. You may be a professor, lakini huna Mungu and you go nowhere. Lakini ukiwa na Mungu, hata uwe daktari, utakuwa mtu wa maana, mtu ambaye ataleta a great difference in this life. Hallelujah. Nataka leo tunaombea watoto wetu na maneno yale. I said Genesis 48, not 28. Genesis 48 and verse 22. Joseph, sikia vile ambavyo aliweza kuombewa. Nataka yule mtoto wako utamuita jina lake. Haleluya. Yeye alimuita Joseph, alisema Joseph is a fruitful 49 verse 22, is a fruitful bough, a fruitful bough by a well. His branches run over the wall. Hebu weke Kiswahili, tuweke Kiswahili. The archers have bitterly grieved him, short Nyinyi mnaenda sasa kurusha mishale ya masomo. You are aiming at the arrow of your education. Your arrow of education will not fail in Jesus' name.
Amen.
Nasema mshale wa masomo wenu hautashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. Hamtarusha mishale bure, hapana. Yusufu ni mzabibu uzaao. Nani hataki mtoto wake awe na mazao? Haleluya. Wanafunzi mnataka kuwa na mazao, mazao ya kimasomo. Sisi wazazi tunataka watoto wetu wawe na nini? Na mazao ya kimasomo. Mzabibu uzaao ulio kando na chemichemi. Mmea ambao uko karibu na chemichemi hauwezi ukakauka. Tunatamka hamtakauka kimasomo. Twatamka hamtakauka kimasomo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hamtaenda pale mkuje na E, hapana E. Kama ni E, ni E, ni E ya excellent, siyo ya E ile ya kuanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunatamka ya kwamba mtakaa karibu na mizabibu, mtazaa, mtachanuka. Haleluya. Ni mzao, na pia inasema ya kwamba ukao karibu na chemichemi ambao matawi yake utanda ukutani. Mtatanda magharibi, mtande mashariki, mtande kaskazini, mtatanda Europa, mtatanda Australia, mtatanda Afrika kote kote, mtapanda kule Marekani, mtaenda kule hatukufika. Haleluya! Mahali hamukufika, hatukufika, mtafika. Gari hatukuendesha, mtaendesha. Nyumba hatukujenga, mtajenga. Digrii hatukupata, mtapata kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu endelea verse 23, inasema ya kwamba the archer, yani kwa uchungu wapiga mishale walimshambulia, wakampiga mshale kwa ukatili, lakini inasemaje the next verse? Kwa haraka sana, lakini upinde wake ulibaki imara, mikono yake ikatiwa nguvu na mkono wa mwenye nguvu. Haleluya! Na mkono wa mwenye nguvu umeenda wapi? Sijamaliza hiyo, rudi pale. Na mkono wa mwenye nguvu wa Yakobo, kwa sababu ya mchungaji mwamba wa Israeli. Unapoweka mikono kwa yule mtoto, utasema ya kwamba wewe utiwe nguvu na mikono ya Mungu. May the hands of God give you strength in the name of Jesus. Hallelujah. Alishambuliwa lakini hawakushinda, maana alitiwa nguvu na mikono ya Mungu. Kwa sababu hiyo, Mungu wa baba yako aliyekusaidia kwa sababu ya Mwenyezi, yeye aliyekubariki kwa baraka za juu mbinguni, baraka za kilindi kilichoko chini, baraka za matitini na za tumbo ya uzazi. Wewe si ndio tumbo ya uzazi? Haleluya! Wewe ndiyo tumbo ya uzazi wa yule mtoto sasa. Wewe ndiyo baba yake. Nataka ufungue yale maneno, turudie verse 22 na uanze kuomba juu yake kwa jina la Yesu. Useme Yusufu, umseme, umuite jina hili Mary, umuite Kevin, muite John, muite Israel, umuite Eunice kwa jina la Yesu. Taja juu yake, wewe Omwamba, wewe Alex, kwa jina la Yesu. Mtaje na majina yake, mwambie wewe Yusufu, wewe ni mzabibu uzaao kwa jina la Yesu. Come here Alex, kuja hapa Alex, Pastor Frank, omba nao kwa jina la Yesu. In the name of Peter hapa, Peter hapa, just pass here. Come, come, ombe. Wewe ni mzabibu uzaao. Umtamkie baraka, mwambie utazaa, utazaa kimasomo, utazaa, hautanyauka. Mwambie wewe utakaa karibu na chemichemi, utakaa karibu na chemichemi, utakaa karibu na chemichemi kwa jina la Yesu. Na wale ambao nawaona kule nje waingie, kama wanahitaji maombi, can they come? Naona watoto wengine wanatembea kule nje, waje kwa mahali wazazi wao wako. Every child, wale ambao wako kitchen, can you leave the kitchen? Funga hiyo jikoni, come for prayers. Prayers are Very important, we need prayers. Wale wote wako jikoni watoke. Wewe kama mzazi, mwambie, mwombee, mwambie wewe ni chemichemi, mishale yako itatanda kote kote kwa jina la Yesu. Mwambie mishale ya maadui wako haitashinda. Na wale ambao mko kule mpaka Mesha, all of you, kila mtoto aje hapa kwa jina la Yesu. Brother Jenga ataomba na kina Amesha kuombea wote. Come on, prophesy, prophesy, prophesy. Mtabirie, mtabirie, mtabirie yule mtoto, mtabirie juu yake katika jina la Yesu. Tabiri baraka, tabiri neema ya Bwana, tabiri utukufu wa Bwana, tabiri ya kwamba watatanda, wako kwenye chemichemi. Watu wanasema ya kwamba kusoma ni bure. Hata wewe mtoto jiombee, wewe ambao unaombewa jiombee. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema amina, sema amina, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Weka mikono kwa yule mtoto, mwekelee mtoto kwa kichwa chake, umtamkie baraka. My Father and our Lord, oh God. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we give you glory and honor. My God and our Father, you are worthy, you are mighty, Lord. We give you glory, we give you honor in the name of Jesus, Son of the living God. Baba asante, Baba asante. Twatamka baraka, kataa magonjwa, kataa kifo, kataa magonjwa, kataa kifo, kataa kifo kwa jina la Yesu, kataa kifo in the name of Jesus, Son of the living God. Oh, kataa kifo, kataa magonjwa. Sema yule mtoto hatasoma masomo ya bure, hatasoma masomo ya bure, hatasoma masomo ya bure, hatasoma masomo ya bure. Tamka neema ya Bwana. Oh, milango yake ikafunguke mashariki, milango ikafunguke magharibi, milango ikafunguke Baba, katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, akili zake zikafunguke, akili zao zikafunguke. My Father, my God, twanena Baba, fungua akili zao, fungua akili zao, fungua akili zao, wakawe madaktari, wakawe maprofesa, wakawe marubani, wakawe watu wakubwa. My Father, hakuna mtoto utakosa karo ya shule. Baba, utafanya miujiza. Oh my God, I pray miracles, signs and wonders, oh God, in Jesus' wonderful name. Oh my Father, my God. Oh, do it, oh God. Do it, my Father. Do it, my God. Do it, my Father. God, you are doing it, oh God. You are worthy, my God. Thank you, Father, for all, my God, that you are doing in the mighty name of Jesus. Baba, tunavunjavunja kila laana. Omba ombi la kuvunja laana, mvunjie laana za magonjwa, mvunjie laana za rejection. Hata kataliwa, hata kataliwa kwa jina la Yesu. Oh my Father, no rejection, no rejection, no rejection, no rejection, no rejection. Hata kama baba alikuacha, Mungu hajakuacha. Mungu atakuinua, hautakataliwa, hautakataliwa. We connect you with God. We connect you with God. You are going to prosper. Come on, break every curse. Break every curse of rejection. Break every fatherly curse. Kila laana ya mzazi, labda ukimzaa, labda alikuja kama hujajipanga, lakini leo mwambie Bwana, I repent, oh God. I know huyu mtoto ni baraka. Ah, huyu mtoto hatakuwa laana kwangu, hatakuwa mwiba kwangu, hatakuwa uchungu kwangu. Oh my God. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we give you glory. Lord, we give you glory. Lord, we give you glory, my God. Thank you, Father. Oh God, you're wonderful. God, you're wonderful. God, you're wonderful. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu ishe milele katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Unajua Joseph baada ya kubarikiwa miaka mingi baadaye, na yeye akabariki watoto wake Ephraim na Manase, akasema, by the God of your father who will help you and by the Almighty who will bless you with blessings of heaven above, blessings of the deep that lies beneath, blessing of the priest and of the womb, and the blessing of your father have excelled the blessings of my ancestors.
Mababu zenu. Nataka ombi la mwisho uombee watoto hawa, waambie mbarikiwe hata kuliko mimi, mwende hata mbali kuliko mimi, mwende hata mbali zaidi ya wazazi, zaidi ya mahali wazazi walifika. Oh, ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki sasa, ninakubariki sasa, uende mbali, uende mbali. Come on, tamka baraka zile, tamka baraka zile. Go beyond, may you go beyond, may you go beyond me, may you go beyond me by far. Enda mbali kuliko mimi by far. May you go beyond me. Enda zaidi ya mahali nilifika, uenda mara 100 zaidi. Be 100 times better, be 100 times better, 100 times richer. Oh, uwe tajiri mara 100 katika jina la Yesu. Uwe na hekima mara 100 katika jina la Yesu. Oh Lord my Father, oh Lord my God, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come on, come on. Oh, waombee, waombee, sema watakuwa matajiri kuliko mimi, matajiri kuliko mimi, matajiri kuliko mimi. Come on, omba. Omba ya kwamba mtaenda mbali kuliko mimi. Oh, mwambie utaenda mbali kuliko mimi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uende mbali kuliko mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hekima ya zaidi, hekima ya zaidi, hekima ya zaidi, afya njema, afya njema. Baba, huyu mtoto ninamwombea, shetani hataona wivu juu yake, mbegu ya Mungu haitatoka juu yake, mbegu ya Mungu haitatoka juu yake. Baba, umlinde, umlinde na maroho ya wivu, maroho ya wivu, maroho ya kifo, maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa. In the name of Jesus, ninamwambia huyu mtoto na mpaka mafuta ya baraka, aende mbali, aende mbali Baba, mlinde Baba. Hakuna magonjwa, hakuna kushindwa shule, hakuna kushindwa shule, hakuna kushindwa shule. Go beyond your father. Namwombea hata kwa sababu ya talent alizo nazo, hatavunjika mifupa, hatapatwa na ajali kwa jina la Yesu. Ataenda mbali na nyota yake itazidi kung'ara kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu uishie milele. Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lord, I pray huyu mtoto ataendelea kung'ara kwa jina la Yesu. Ninamwombea neema, namwombea afya, namwombea nguvu za Bwana, the anointing of the Lord. Bwana, anaombea Joela akaendelea kung'ara, hata neno la Mungu likazidi kuchemka ndani yake katika jina la Yesu. Akawe nabii wa mataifa, akawe manabii wa mataifa. I pray for Nathan, oh God, azidi kwenda mbali, azidi kwenda mbali, mishale ya maadui wake ikavunjike vipande vipande kwa jina la Yesu, akatange kote kote, akatange kote kote. Nasema, natamka enda mbali, hakuna magonjwa, hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna ajali, hakuna maskini, hakuna maskini. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I pray for Precious, oh God, endelea kumwinua mbali, aende mbali, abarikiwe mbali. Naweka alama ya ukuu wa Bwana, greatness, oh God, hata juu yake Bwana wa mabwana. In the name of Jesus. I pray for Matthews in Jesus' mighty name. Bwana mwinue, msaidie Baba, mpiganie Baba. Mbegu ya Mungu isitoke juu yake, mbegu ya Mungu isitoke juu yake, hata atakapokuwa Baba akupende na atembee katika njia zako kwa jina la Yesu. Naombea Kibet, oh Lord. Bwana, ninaomba kwamba huyu mtoto atadumu katika njia zako. Au my Father, namficha Baba na mashambulizi na ajali zote. Kile ambacho umeweka ndani yake Baba hakitaibiwa na shetani. Mlinde Baba kwenye masomo na kwenye talanta zake kwa utukufu wa jina lako Baba. Sijasema tupaswe kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Naombea Bebe Wema Baba, endelea kumlinda. Oh my Father, hakuna magonjwa, hakuna ajali, hakuna mapigo ya shetani, hakuna kifo cha mapema, hakuna kuvunjika miguu, hakuna ajali zozote na kupooza kwa jina la Yesu. Naweka mafuta ya baraka, naweka mafuta ya baraka juu ya huyu mtoto Baba, mlinda, muinue Baba, in the name of Jesus. Oh my God, nanena afya, afya ya Bwana, afya ya Bwana, afya ya Bwana juu ya Joy, In Jesus' name, the grace of God, the glory of the Lord, the glory of the Lord, the glory of the Lord, power of Jesus, my Father, mishale yake Baba ikatande kote kote kwa jina la Yesu. Baba, walinde watoto hawa Baba, in the name of Jesus. Oh my Father, the grace of God, the glory of the Lord. Baba, mlinde huyu mtoto ya kwamba hatagonjeka, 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 hatakosa kusoma kwa jina la Yesu. I pray for Anthony in Jesus' name. Baba, endelea kumlinda na uimbaji ulioko ndani yake utaenda kwenye mataifa. Natamka utaenda kwenye mataifa. Maroho ya wivu ambayo yanashika vijana haitakupata. Hakuna watoto wetu watatumia madawa, hakuna watoto wetu watavuta sigara, hakuna watoto wetu wataingia kwenye ulevi kwa jina la Yesu. Zidi kumbariki huyu mtoto na kumwinua Bwana. I pray for Jason in Jesus' name. Mbegu ya Mungu itadumu juu yake. Endelea kumpatia maarifa na akili nzuri, oh God, na uwerevu kwa jina la Yesu. Ndoto yake ikakamilike, hakuna magonjwa, hakuna ajali kwa jina la Yesu. I pray for Liam in Jesus' name, na mpaka mafuta ya baraka katika jina la Yesu. Kukua kwake Baba, mpe afya, mpe hekima, mpe maarifa, mpe nguvu, mpe neema, hakuna kugonjeka. Huyu mtoto asitoke kwa njia zako. Oh my God, wakaenda mbali ya mahali wazazi walifika kwa jina la Yesu. Namwombea umwamba kwa jina la Yesu. Baba muinue, Baba mpiganie. Ninakuja kila roho ya rejection, hata kama baba aliondoka, wewe Baba utawaondokea, hautawaondokea. Inua hawa watoto Baba, hawatakosa chochote ambacho wanahitaji. Wacha nyota yao ya masomo ikang'are shuleni kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana Baba kikatembee pamoja na wao, ikatembee pamoja na Eunice in Jesus' mighty name. Akabarikiwe na kuonekaniwa na Mungu, the grace of God. Huyu mtoto Baba, katika kukua kwake, usichana wake tunauficha kwako Baba, muinue Baba, mfiche na mashambulizi yote kwa jina la Yesu. Namwambia huyu mtoto Baba, the seed of God, the seed of God shall be great, O God. No rejection, no failure, no death in Jesus' mighty name. Baba, linda huyu mtoto Baba, akakae katika njia zako kwa jina la Yesu. Namwambia Alex in Jesus' mighty name, hata na Alex, ewe Bwana, umeweka mbegu ya Mungu ndani yake, haitanyauka, haitaibiwa, hata akiwa mzee Baba, akibarikiwa hata kusahau na hataondoka kwenye njia zako Baba, ukamuinue mara nyingi zaidi kuliko wazazi wake kwa jina la Yesu, na hata mashambulizi yote aliyopata ukamuokoe, ukamuokoe Baba, na baraka za Baba za Mwana na za Roho Mtakatifu zikashuke juu yake. Asante Yesu, asante. Kama hatujakuombea, njoo mbele, njoo mbele.
Katika jina la Yesu.
Kuna mtoto ambaye hatujaombea, wengine msiende, sitaki mnyamaze, please, sitaki mnyamaze, usichoke na kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, endelea kuomba, endelea kuomba. Lord, I anoint your daughter in the name of Jesus. Oh my Father, let the spirit of greatness, Lord, arise from her, O God. Let her conquer all her enemies, O God. I call her blessed and favored, blessed and favored, Munga, blessed and favored, blessed and favored. Umebarikiwa, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa masomoni kwako, umebarikiwa. Be a pilot, be a doctor, be an entrepreneur. Chochote umetamani kufanyika uwe. Na laani kila roho ya rejection kwa huyu msichana kwa jina la Yesu. Masomo yake hayatakuwa interrupted. Oh my Father, I pray wewe ndiwe Baba unayewatetea wanyonge Baba. Mtetee huyu msichana Bwana wa mabwana, ukampiganie Bwana katika maisha yake katika jina la Yesu. Atasoma na anamalize Baba. Asante Bwana wa mabwana. I pray for Israel, oh God, in the name of Jesus. Ataenda zaidi ya mahali wazazi walifika kwa jina la Yesu. Na nena akili zake Baba zikafunguliwe Baba, akawe kile ambacho ulikusudia awe Baba. Hata kufa mapema, hata kufa mapema, hataibiwa, hakuna uganga na uchawi na ushirikina zitakazomshinda kwa jina la Yesu. Mbegu yake na nyota yake ikazidi kung'ara kwa jina la Yesu. Asante Baba, ninamwombea Elias, oh God, In the name of Jesus. Elsa, umebarikiwa kwa jina la Yesu na kuita mbarikiwa wa Bwana. Utakuwa na utande kote kote, kila mahali ambapo utaenda utabarikiwa. Nyota ya Bwana itaandamana pamoja na wewe, watu wakakuita mbarikiwa. Hutakufa mapema, hutagonjeka, hutashindwa kusoma, hutashambuliwa na shetani. Twakuficha mahali shetani hawezi akakuona kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Namwambia ile Kariuki kwa jina la Yesu, namuita mbarikiwa. Huyu kijana tunamuita mbarikiwa. Talanta Baba na kipawa ulichoweka ndani yake hakitaibiwa na shetani. Na nena afya ya Bwana, na nena a sharp brain, brilliant brain, brilliant, excellent thinking, oh God, in the name of Jesus. Baba Mungu wa neema, ninaomba kila mahali ataweka mikono yake abarikiwe, akawe, my God, a leading star in the school, oh God, in the name of Jesus, na akawe baraka kubwa kwa familia yao, akawe baraka kubwa na kuficha mahali shetani hawezi akakuona kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Kwani tumenyamaza, tumenyamaza jamani. Are we tired? Are we tired? Hallelujah. Baba, ninamwambia Joy kwa jina la Yesu. She is in her crisis, yes Lord. Mahali ambapo Baba wamefika katika teenagehood, mahali teenagers wengi wanapotea, lakini nanena Joy Muthoni Njenga, hautapotea, hautapotea. Twanena hautapotea, utafaulu kwenye masomo yako, utatanda kote kote, utajulikana duniani kote kwa jina la Yesu. Even at the age of identity crisis, hautapotea. Umebarikiwa na umeinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I pray for Grace Njeri in Jesus' mighty name. Grace Njeri Njenga, tunakuita kwa jina lako, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Tunajua wasichana wengi wa college wanapatwa na mabaya, lakini kwa kunenea wewe, wewe you are unique. Hata kwenye college hutapotea kwa jina la Yesu. Umebarikiwa. Kile ambacho unasomea hutakosa kazi, hautakosa kazi. Twakuficha mahali shetani hawezi akakuona. Hakuna magonjwa na hakuna kuondoka kwa njia za Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. I say hallelujah. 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 Tuendelee kuomba kwa jina la Yesu. Tunamwambia huyu mtoto kwa jina la Yesu. Baba, wabariki Baba. Kuingia kwao kanisani Baba, neema ya Bwana iwe juu yao. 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 Walinde, wapiganie Baba, waonekanie Bwana wa mabwana. I pray for Joy Muthoni Maina in the name of Jesus. Umebarikiwa. Umebarikiwa. And even the dream that you have shall be realized, be accomplished. Wazazi wako wanapotumikia Mungu hautapotea. Hautapotea. You will not be stranded in life in the name of Jesus. I pray for you. I pray for the grace of God and the hand of God upon your life. Hautagonjeka, hautashambuliwa, hakuna ajali ya barabarani kwa jina la Yesu. Tunakuficha mahali shetani hawezi akakupata kwa jina la Yesu. We call you blessed. We call you blessed. We call Meshak Mwendwa. Brother Jeka, simama nyuma ya huyu kijana kwa jina la Yesu. Tunasimama kwa niaba ya baba yako kwa jina la Yesu, kwa niaba ya wazazi wako, tunakuita kwamba mbegu yako haitapotea kwa jina la Yesu. Baba, huyu kijana asitoke kwenye njia zako, hatatoka kwenye njia zako, hatatoka kwenye njia zako kwa jina la Yesu. Baba, ukampiganie, ukamuongoze ewe Bwana, na ukamtangulie Baba. Endelea kumwondoa Baba katika mitego yote ya shetani. Twakushukuru kwa sababu ya kazi njema umetenda juu yake. Abarikiwe endapo na rudipo, sasa na hata na milele. Asante Yesu, asante Bwana. Wako wazazi wa hawa wazazi wao, where are the parents? Wasimame nyuma yao, simama nyuma yao. Nataka pia Israel Wanjiru atarudi pia. I will say a prayer in the name of Jesus. Father, we thank you for Tracy in the name of Jesus, Son of the living God. Baba, mfiche huyu msichana hata.
Hataibisha wazazi wake, hataibisha wazazi wake. Nyota yake inapozidi kung'ara, akazidi kunyenyekea chini yako. Neema yako Baba ikawe juu yake, mlinde na magonjwa na confusion kwa jina la Yesu. Baba, muongoze na umsaidie Baba katika usichana wake. Wakati usichana wake Baba umefika kiwango in the climax, oh God, she will not get lost in Jesus' name. Hataibiwa kwa jina la Yesu, hataendea njia ambazo hazifai. Tunanena ya kwamba Bwana, she will not be a disgrace to her parents in the name of Jesus. Shetani hata mgongea hapa kwenye kilele amuangamize. Twanena mfiche Bwana, mfiche Bwana. Tracy Achieng Amaina, you are hidden in the blood of Jesus and where the devil cannot see you, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you for Ngendo, my God. Huyu ni mtoto wa mtumishi wako. Twanena Baba, mfiche Bwana wa mabwana. Hata wakati anaenda college, oh God, in the pursuit of her career, nanena Baba, no confusion, no confusion, no confusion in the name of Jesus. Give her the clarity of choice in the name of Jesus. Hatachanganyikiwa kwa jina la Yesu. Mwongoze Baba na ukamfiche Baba. We give you glory and honor, my Father. Thank you, Father, for who you are in the name of Jesus. Naombea Faith, oh God, hata kwa sababu ya kipawa cha uimbaji kiko ndani yake, na ninavunja kila roho ya rejection. Baba, tunambariki kwa niaba ya baba yake kwa jina la Yesu. Tunasimama kwenye mwanya mahali baba yake hajambariki, tunambariki. Faith, you are blessed. Unapomaliza shuleni umebarikiwa. Maroho ambayo yanakuandama ya kukuangusha kwa kisima cha maji hautaanguka. Laana zote tunazikemea kwa jina la Yesu. Mikosi yote, mishale ya shetani haina nafasi juu yako. We hide you where the enemy cannot see you. Utamaliza shule na utapita mtihani kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa mabwana. We pray for Vivian in the name of Jesus. Wewe Vivian hautapotea. You are a seed of the altar. Hautapotea. Hata katika career yako hautapotea. Kile ambacho shetani ameangamiza, may the Lord God pay you double. May the Lord God pay you double in the name of Jesus. Hata katika usichana wako hautapotea, hautatoka kwenye njia za Bwana, hautatoka kwenye mapito ya Bwana. Ndoto yako Bwana aikamilishe. Mahali unataka kwenda, Mungu afungue hiyo milango kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kazi ambayo umefanya juu yake. Oh my God. Father, we thank you. Upanguze machozi yake, upanguze machozi yake, and every self pity ukaiondoe juu yake katika jina la Yesu. Utafika mahali unatamani kwenda. No devil is powerful enough to stop it. Your dreams are valid. Your dreams are valid. Receive the blessing in the name of Jesus. I bless you now. I bless you now. I bless you now. I bless Kanye Nation in Jesus' name. Father, my God, I pray. Anaporudi form 3, Mungu Baba mfiche. Tabia za ujana, tabia za vijana haitapata huyu kijana. Kwa niaba ya baba yake tunambariki. Twanena amefichwa, amefichwa, amefichwa. No bad report, no bad report. Twanena ripoti nzuri, good report in Jesus name. Hekima ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Lord, I pray for Abigail in the name of Jesus. Abigail, we call you blessed. We unlock your potential in the name of Jesus. Tunafungua mpaka uwezo wako wa masomo kwa jina la Yesu. Mahali walikuwa wamesema kwamba umelegea, sasa the Lord shall give you divine acceleration in the name of Jesus. Bwana, tunanena ya kwamba sasa akirudi, ripoti njema zikaje. Nakemea kila roho ya kufanya agongwe na gari kwa Jina la Yesu, hatagongwa na gari, hatakufa. Watoto wetu hawatakufa, hawatakufa, hawatakufa. Nataka kila mmoja mahali alikombea watoto wako, sema hawatakufa, sema hawatakufa na ajali, sema hawatakufa na ajali, sema hawatakufa na ajali, hawatakufa na ajali. Sema ombea watoto wako, ombea watoto wako, hawatashambuliwa, hawatalipuliwa, hawataanguka na gari, hawataanguka na ndege. The Lord hide you. The Lord hide you. I pray for hope in the name of Jesus. Hakuna kifo, hakuna magonjwa. Come on, kila mzazi aombe, kila mtoto aombe, aseme nikirudi shuleni sitahusika kwa ajali, sitahusika kwa ajali, sitahusika kwa ajali, sitahusika kwa ajali. Oh my God, my Father, my God, I pray. I pray. Lord my God, Lord my Father, Baba tunaomba, Baba tunaomba, no accident, no accident, no accident in Jesus' name. Hope, Chobwine Muraya, the Lord bless you. You are blessed as you go and as you come back. In the name of Jesus, may you excel. May you excel in school. May you excel in school. May you become the peculiar, the unique child in the name of Jesus. No death, no accident in the name of Jesus. Father, we call Israel Wanjiru Macharia. Tunainukia kila roho ya confusion, kila roho ya confusion katika jina la Yesu. Identity crisis haina nguvu juu yake. Even in the choice of her career, we pray for her in the altar, in the altar. Tunamwombea kwenye madhabahu ya kwamba hatachanganyikiwa. Kile ambacho Mungu anataka afuate, shetani hatamchanganya kwa jina la Yesu. Kile mipango ya shetani ya kufanya achanganyikiwe kwenye shule, twailaani kwa jina la Yesu. Na twanena Baba, kuanzia leo njia zake Baba hazitakwama, hazitakwama Baba. Umwelekeze Baba, umshike mkono, mwelekeze, umwelekeze Baba. Asante Baba, mlinde na muongoze Bwana katika jina la Yesu. Baba, twasema asante. Leta yule mtoto, yule mtoto Maina, tumpake mafuta in the name of Jesus. In the name of Jesus, come on, pray, come on, pray, come on, pray. Wherever you are, pray. Wherever you are, pray. Lord my God, I pray. No confusion, no confusion. Mtoto wangu atakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milka, Milka, come. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Father, we thank you. Tunyoshe mikono kwa huyu mtoto kwa jina la Yesu. Na sasa Baba, kwa jina la Yesu tunampaka mtoto Elian Maina Ndale katika jina la Yesu. Twaweka alama ya msalaba, twampaka mafuta ya baraka, twanena afya, kulindwa, provisions in the name of Jesus, divine favor, divine security. This oil, my God, is an emblem, is a sign that he is hidden. We hedge him. Tunaweka ukuta Baba kwa damu ya Yesu, alindwe aendapo na arudipo, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baba, pia tunaweka mafuta kwa mama yake kwa jina la Yesu. Mlinde Baba, Bwana wa mabwana, mlinde na mashambulizi Baba ya kina mama kwa jina la Yesu, magonjwa yote, laana zote, maroho ya wivu hayana nafasi Baba juu yake, in the name of Jesus. Mlinde Baba katika kazi yake, mkono wako Baba ukawe juu yake, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. The Lord bless you. Nataka wazazi waje tuombe hapa and John come. Nataka Brother Mwaura amefanya harusi, just come. I want Brother Mwaura to pray for you, a youth pastor katika mipango yako. We want to pray. We want to pray for you, say a prayer hata katika mipango yako na let's have a microphone katika mipangilio yako itakuwa salama kwa jina la Yesu. Thereafter wazazi waje hapa tuombe, na mtu mmoja angalie wale watoto, awaangalie wengine wanachorachora gari, awaangalie hapo, can we have some order there please? Let's all tunyoshe mikono kwa John tunapoomba kwamba Mungu atamuongoza Na kumlinda. Master Consolata, in the name of Jesus. Thank you, Father.
Let us believe and pray.
Thank you, Lord.
Almighty Father, we come before your presence this afternoon.
Oh,
We want to glorify and magnify your holy name. Thank you, Lord, for your goodness, Almighty Father. Thank you even for John. Lord, you have been good unto him, Almighty Father, Lord. We thank you, Lord, even for the victory that you gave him yesterday, Almighty Father, Lord. Those are signs that, Lord, you are with him, Almighty Father, Lord. Lord, even as he continues with the preparation, Almighty Father, Lord. Lord, we pray the Lord may be with him, Almighty Father, Lord. The Lord may guide him, Almighty Father, Lord. Mungu hawezi bila wewe, Mungu aishie milele Bwana. Mipango yote ambayo anapanga Bwana ya harusi, Mungu aishie milele Bwana.
Yes, Lord.
Kila njia ambayo atapita, Mungu aishie milele Bwana.
Oh,
Tunaomba Bwana utembee naye, Mungu aishie milele Bwana. Kila kitu ambacho kinahitajika Bwana kwa sababu ya harusi yake, Mungu aishie milele Bwana. Tunaomba Mungu upeane Bwana. Tunaomba hata mpenzi wake, Mungu aishie milele Bwana. Mungu endelee kuwalinda Bwana, uendelee kuongoza Bwana katika kila kitu Bwana, waone ukuu wako, Mungu aishie milele Bwana. Tunaomba Mungu shetani asipate nafasi Bwana, asiwaingilie, Mungu aishie milele Bwana. Kila kitu Bwana uendelee pamoja na Bwana.
Oh, yes, Lord.
Mahitaji yote Bwana ambayo yanahitajika Bwana, matayarisho yote ambayo yanahitajika, Mungu aishie milele Bwana. Fedha ambazo zinahitajika, Mungu aishie milele, tunaomba upeane Mungu wetu. Asante kwa kuwa kuna Mungu aliye milele Bwana. Tunaomba Mungu aishie Bwana, ukikuja Bwana, maovu yasimpate Bwana. Hata wakati Bwana tunaomba Bwana, kuna mambo ukuja Bwana, huu wakati Bwana ya matayarisho, Mungu aishie milele Bwana. Tunaomba Mungu umsaidie Bwana, umsaidie Mungu aishie milele Bwana.
Lord.
Hata anapopatiwa maisha, Mungu aishie milele Bwana. Aendelee Bwana kukua katika njia zako, Mungu aishie milele Bwana. Endelea kuwa pamoja naye Bwana, endelea kumuongoza Bwana katika kila hatua, Mungu aishie milele Bwana.
Ndio Baba. Ura Baba Baba Baba.
Mahali popote anahitaji maarifa, Mungu aishie milele Bwana. Tunaomba Bwana uweze kumjaza Bwana. Mahali popote anapata wasia wako, Mungu aishie milele Bwana.
Oh. Makara Baba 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 Baba.
Uendelee Bwana kumuongoza. Asante Mungu aishie milele Bwana.
Rima mama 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 mama.
Mipango yote ambayo iko mbele yake, Mungu aishie milele, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana.
Baba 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 Baba.
Ni mambo mengi Bwana ambayo yanahitajika kwa sababu ya harusi, Mungu aishie milele, lakini tunaamini Mungu aishie milele, ambaye hupeana fedha Bwana, utajiri wote utoka kwako Mungu aishie milele Bwana.
Shandara Shandara Baba. Baba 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 Baba. Ura Baba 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 Baba.
Tunaomba utujalie Bwana, mipango yote iendelee kulingana na mapenzi yako Bwana.
Baba Baba
Asante hata kwa familia yake, Mungu aishie milele Bwana. Wanapoendelea na hii mipango, Mungu aishie milele Bwana, uweze kuwaneemesha Bwana, uwaneemeshe Bwana, ukuwe kama Jabezi Bwana, uwaneemeshe Bwana.
Oh, ndio Baba.
Mahali popote ambao wataenda Bwana, mahali popote ambao watakanyaga Bwana, wakiomba fedha, wakiomba maarifa, Mungu aishie milele Bwana, uweze kuwabariki Bwana.
Ndio Baba. Makarabashanda.
Asante Mungu aishie milele.
Baba Baba Baba.
Tunalikutukuza na kuliinua jina lako Bwana.
Ndio Baba.
Endelea pamoja naye Bwana, umulinde na umuongoze. For this is our prayer in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.